Bwana Yesu asifiwe na wasalimu sana katika jina la Yesu. Kwa majina naitwa Reverend Josephine Jackson Mwasulama, ninayemilikiwa na kijana wa miaka 19 ambaye anaitwa Lucas Mwalongo. Unaweza ukasema mama vipi? Tunaendana. Mungu amenipa huyo. Unajua kila siku ukimtamkia mume wako kuwa mdogo anazidi kuwa mdogo. Kwa hivyo niko Kibaha picha ya ndege, natumika chini ya RGC Gospel Church, mahali pa makimbilio. Karibu sana. Nataka leo tujifunze kitu kimoja ambacho wazazi wengi hawajakielewa. Unajua maisha ya ndoa yenu kama familia, naweza nikasema maisha mnayoishi kama wanandoa ni shule kwa watoto wenu, na hii inaweza ikawa shule nzuri au shule mbaya. Nirudie, yaani maisha unayoishi wewe mke na mume yanaweza ni shule, sio yanaweza, ni shule kwa watoto wako, nzuri au mbaya, inategemea maisha yenu mnaishije. Moja, maisha yenu mnayoyaonyesha kwa watoto ya upendo, hayo ndo maisha watoto watakayoishi nayo katika maisha ya upendo. Kwa nini? Kwa sababu mtu ambaye mtoto ana adapt ni kwa wazazi, kwa maana ndio watu ambao wanashinda nao, mama, baba. Kwa kitu chochote ambacho familia au wazazi hao wanakifanya ni shule kwa watoto. Manake kama mmepanda upendo ndani ya huyu mtoto, lazima mtoto huyu awe na upendo hata kwenye ndoa yake. Vile unavyoishi na mme wako, jinsi mnavyopendana, jinsi watoto wanavyoona, lazima hawa watoto na wenyewe wawe na upendo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni shule ambayo walipata kwa wazazi wake, kwa wazazi wao. Kama ni mtoto wa kike, kama ni mtoto wa kiume, naye atakapoenda kuolewa au anaenda kuoa, atakuwa na upendo kwa mke wake au kwa mume wake. Kwa nini? Kwa sababu hii shule aliipata kwa wazazi wake. Wazazi wakiwa na wakatili, na watoto automatically anakuwa mkatili. Kwa sababu gani? Ni shule ambayo ameipata kwa wazazi wake. Kwa hiyo lazima kila kitu ambacho tunakifanya kwenye familia tujue kwamba tunafundisha watoto, ni shule. Ukiona leo hii tuna wanaume ambao hawana upendo kwa waume zao, kwa wake zao, manake shule waliokuwa wameipata ilikuwa ni shule ambayo ndoa ambayo ametokea haikuwa na upendo. Na ndio maana tunaona ukatili mwingi. Tunaona kuna vijana anakuwa tu yani mke wake ni kumpiga, ni kumpiga, ni kumwambia maneno makali, sio na nini, ni mtu ambaye yani hajali mke wake. Kwa nini? Kuna shule aliipata kwa wazazi wake asilimia kubwa. Kwa sababu watoto wanapokuwa wanaona kile mnachokifanya, wanaona baba ambavyo anapigana na mama yake, anavyompiga, anavyomnyanyasa. Kwa mtoto anavyokuwa wa kiume anahisi kwamba hayo ndio maisha ya ndoa. Leo tunashangaa vitu vingi vinatokea, lakini source imetoka kwa wazazi. Vitu vingi ambavyo mtoto wa kiume anavyo vimetoka kwa wazazi, vimetoka kwa baba. Kama huyu baba alikuwa anampenda mke wake, automatically na kijana atampenda mke wake, kwa sababu ndio maisha aliyoyaishi, ndivyo vitu alikuwa anaviona. Kwa hiyo mtoto huyu ana adapt kutoka kwa wazazi. Wazazi tunaonyesha vitu vibaya kwa watoto, tujue ni shule. Kama ni tabia nzuri ni shule. Kama sisi wazazi tunaonyesha roho mbaya, na watoto wetu wanakuwa na roho mbaya. Ndio maana utakuta leo familia nyingine anaolewa huyu binti hataki kuona ndugu wa mwanaume. Kwa nini? Ndivyo mama yake alikuwa anafanya. Kwa akajua kumbe ndugu wa mwanaume hawa ni shida kwenye nyumba. Kwa lazima kile kitu tunachokifanya kwenye maisha yetu kama wanandoa mbele ya watoto ni shule. Tunaonyesha shule gani kwa watoto? Baba unatoka huko unampiga mume wako, mke wako mbele za watoto, unamfokea mbele za watoto. Yaani muda wote mwanamke hana amani, hana furaha. Mtoto wa kiume anajua kumbe ili nionekane ni mwanaume lazima nimpatishe shida huyu mwanamke. Kwa leo tunajikuta watoto wetu wamekuwa ni watu ambao wanaishi kwenye ndoa vibaya, wanatesa wake zao. Kwa sababu gani? Alikuwa kwenye shule, amemaliza shule, kwa anaona hivi vitu ndio vitu sahihi vya kumfanyia Mke wangu. Na utakuta hata huyu binti hana upendo, hana heshima kwa mume wake. Anamchukulia mwanaume kama ni kitu tu cha kawaida. Kwa nini? Mama wewe wakati unalea watoto ulimchukulia mume wako kama nani? Ulimchukulia ni kitu cha kawaida, ulimchukulia ni mtu ambaye hana thamani. Hata kama anafanya vizuri, wewe unaongea tu vibaya mbele ya watoto. Na kibaya zaidi, wamama tumejenga watoto vibaya. Mme wako hata kama kuna kitu anafanya amekufanyia huko ndani, usipende kushirikisha watoto. Hawa watoto baadaye wanakuwa na chuki na baba yao. Kwa nini? Kwa sababu wewe mama ndio unayeshirikisha hivyo vitu watoto. Maana mama ndio mtu anayekaa na watoto kwa muda mwingi. Jaribu kumfichia mme wako vitu vibaya, kwa sababu baadaye akija kuzeeka huyu baba, watoto wanamchukia. Kwa nini? Kwa sababu walisikia maneno mabaya kuhusu baba yao, lakini pia waliona baba ulionyesha matendo mabaya mbele ya watoto. Kwa unapokuja kuzeeka, watoto wanamwandama mama. Kwa nini? Kwa sababu waliona unavyomnyanyasa yule mama, waliona jinsi ambavyo aliishi vibaya, waliona ambavyo ulikuwa huwezi kufanya chochote, matumizi ya shule, kila kitu ulikuwa huwezi kufanya, waliona. Kwa hiyo hao watoto wanajifunza kwamba okay, kumbe mama yetu ndo anayefanya, ndo anayetusaidia sisi. Wanamuona jinsi anavyohangaika, wanamuona jinsi anavyoenda kubeba biashara, anauza, anawapa hela za shule, wanaona. Kwa maisha tunaoishi wazazi kwenye nyumba zetu, tujue kwamba ni shule kwa watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia huruma. Familia hiyo, kama baba unaonyesha huruma kwa mama na mama anaonyesha huruma kwa baba, automatically watoto nao wanakuja kuwa ni watoto wenye huruma kwa watu wengine. Labda wanakuja watoto wa ndugu pale nyumbani, mama unaonyeshaje? Unakuwa ni mtu ambaye ni mbinafsi, unakuwa ni mtu ambaye unapenda watoto wako tu, unakuwa ni mtu ambaye unahurumia watoto wako, lakini wale watoto waliokuzunguka pale, waliokuja kwenye ile familia hauwapendi, hauwaonyeshi. Inafika sikukuu unanunulia tu watoto wako, lakini wale watoto wa baba mdogo ambao wamekuja kwako, wale watoto wa mama mdogo waliokuja kwako, huwajali mama. Kwa kila kitu unachokifanya kinaingia kwenye moyo wa huyu mtoto wa kike. Kwa anagundua kwamba kumbe watoto wa maana ni wale watoto wangu tu niliowazaa. Kwa nini? Ni shule. Unawekeza nini kwa watoto wako? Unapoonyesha huruma kwa watu wanaokuzunguka, unaonyesha huruma kwa majirani, una kitu kidogo na wagaia, mtoto anaona kwamba kumbe ndio maisha. Lakini huyu mtoto anaenda kufanya vitu vibaya kwa sababu mama wewe ndio umesababisha, kwa sababu alikuwa kwenye shule ya kwako, aliona huna msaada kwa watu, kwa mtu yoyote, wakija ndugu huwezi kuwasaidia, yani huwezi. Kwa mtoto naye unaingia ukatili ndani kwamba haya ndio maisha, kwamba ni familia. Jamani, sisi ni Waafrika. Sisi ni Waafrika, tunakaa na ndugu wa kutosha, lakini inawezekana kwamba hata hapo nyumbani kwako hakuna mgeni anayeingia, kwa sababu mama una roho mbaya, hutaki kupokea wageni. Kwa hivyo kila kitu unachokifanya unafundisha watoto. Mimi nakumbuka wanangu, kuna wakati wageni wasipokuwepo wanauliza, mama, nyumba imepoa, mbona wageni hamna? Naambia watakuja tu hapa, ni watu wanakuja hapa. Ngoja niwaambie, watu hawaendi kwa mtu kwa sababu una fedha. Watu wanakuja kwa mtu kwa sababu kuna upendo. Wanaweza hata ukawa hauna kitu, lakini ule upendo unaoonyesha wanapoingia, ile kuwakumbatia, hawa watu wanajisikia kuja kwenye familia yako. Ndugu wanashindwa kuja kwako kwa sababu huna upendo mama. Lakini pia hata kuna wababa wengine hawana upendo na ndugu wa wake zao. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho ni kibaya. Unafundisha watoto kwenye maadili ambayo baadaye yatawatesa watakapoenda kuolewa au kuoa, kwa sababu walipokuwa kwenye familia walikuwa shuleni. Sio kama wazazi tunajua hicho kwamba tunapokuwa na watoto ni shule. Naongelea habari za wanandoa, kwamba wanandoa lazima tuonyeshe vitu vizuri kwa watoto wetu. Mmegombana basi kagombania huko chumbani, kama mnapenda kugombana, msigombane mbele ya watoto. Baba usimfokee mke wako mbele ya watoto. Unawafundisha, unajenga kizazi kibovu cha baadaye ambacho watu hawatakipenda wala watu hawatajivunia hicho kizazi, kwa sababu ni kizazi ambacho kimejifunza vitu vibaya, vitu vya ovyo.
Leo wanandoa, vitu vyetu tunavyofanya ambavyo sio vizuri tusifanye mbele ya watoto. Ndio maana nikasema mume wako amekuja, mke wako mmekutana, busianeni. Watoto wanaona kwamba baba, mama anampenda baba. Mimi nimesema, nimewahi kuongea sana kwamba mimi watoto wangu wamewahi kuniuliza hivi, mama, mimi nikioa nitapata mke kama wewe, nitapata baba kama huyu baba? Kwa nini? Wanaona tunavyopendana, wanaona. Kwa hiyo vitu vizuri onyesheni watoto, vibaya jamani vituishie wenyewe watu wazima. Tunaharibu akili za watoto. Watoto wanajikuta wanakosa amani, wanakosa raha. Kwa hiyo kila kitu tunachokifanya ni shule kwa watoto. Lakini kingine, ndoa yenu itafanya watoto hao watamani kuingia kwenye ndoa au wasitamani. Leo kuna siku moja nikakutana na mshirika wangu mmoja. Akamwona uoi wewe una miaka mingi, akasema mama, mimi baba yangu alimtesa sana, yani mama yangu alimtesa sana baba yangu. Kwa naona kama nikioa nitapitia. Baba yangu alifika tu alikuwa mpaka na deki. Alikuwa anapika. Anafanyiwa vitu vibaya. Kwa hiyo yani nilichukia ndoa, nilichukia wanawake. Unaona? Nikamwambia hapana. Si kila mwanamke ana tabia hizo. Wamama, kuna wamama ambao unataka kukaa kwenye kichwa cha mume wako. Nimesema mara nyingi, kukaa kwenye kichwa cha mume wako ni dhambi. Ni dhambi. Mwanaume ni kichwa, mheshimu. Na hasa utakuta unafanya vitu vingine mama mbele ya watoto. Unamdhalilisha mume wako mbele ya watoto. Unamuongelea vibaya mbele ya watoto, kisa tu mume wako ni mpole, mnyenyekevu, ni mkimya. Usichukulie ukimya wa mwanamume kuwa sasa kukaa juu yake. Hapana, wewe ni mwanamke, kaa sehemu inayokuhusu. Kwa hivyo vile vitu unavyovifanya mama kwa mume wako vinasababisha watoto wawe na maisha kama hayo unayoyafanya. Utashangaa mtoto wako wa kike na anataka kwenda kutawala kwa mume wake, anataka kuwa juu ya mume wake. Kwa nini? Anajua ndo maisha, kwa sababu maisha yake yote amekaa kwako, amejifunza vile ambavyo wewe unafanya. Kwa lazima wa mama au wa baba, watoto tunapoishi nao, tunapowazaa, vitu vizuri tuvionyeshe, vibaya tusionyeshe kwa watoto wetu. Maana watoto wetu wanaenda kuwa, unajua unapokuwa na mwanamke huyu na mtoto huyu wa kike unayemuona ni mdogo, lakini huyo ni mke wa mtu mtarajiwa. Huyo ni mme wa mtu mtarajiwa ambaye anatarajia kwenda kuwa na ndoa nzuri, lakini familia hii imeachilia vitu vibaya. Kwa lazima kaa na watoto, hasa nyinyi watoto wangu ambao sasa ndio mko kwenye ndoa ni mpya, vitawasaidia hivyo vitu. Sisi tuliozeeka tushaharibu, lakini hatutaki kuona na nyinyi watoto wetu mnaharibu. Watunzeni watoto wenu, waleeni watoto wenu vizuri. Hiyo inaleta raha kwenye familia na watoto wanakuwa very safe, kwa sababu wanajua kabisa niko na mama, niko na baba, na wanaona vitu mnavyovifanya vizuri, na wenyewe wanaviadapti, na watoto wanajisikia furaha. Hakuna kitu kinachokosesha raha watoto kama kufoka foka. Baba ukija, watoto wanatamani waingilie sijui wapi. Ukipiga tu hodi, watoto ni mbio. Wao nafikiri ni raha, itakukosti kwenye uzee, maana watakuchukia. Na mama, usiongee vitu vya mme wako kwa watoto, vile ambavyo hawajaviona viache vikuishie wewe. Wazee wetu wa zamani walikuwa na maadili sana. Vitu ambavyo walikuwa wanapitia walikuwa wasimulii kwa watoto. Kwa hiyo lazima tujue kwamba vile vitu ambavyo tunavifanya ndio watoto wetu watakuwa hivyo. Unanyanyasa watu wengine, unanyanyasa msichana wa kazi, unanyanyasa msichana wa kazi. Mtoto anaona kumbe msichana wa kazi ni wa kumnyanyasa. Hapana. Mtoto wote anayeingia kwenye nyumba yako ni wa kwako, hujui atakusaidia nani baadaye. Kwa hivyo wazazi, familia, wanandoa, mjue kwamba kile mnachokifanya mbele ya watoto ndicho watoto watakachoadapti.